Ni Jumatatu ya tarehe 27 mwaka 2010, ndio tunaelekea ukingoni mwa mwaka 2010, tuweze basi kuingia mwaka 2011 Mungu akitujalia, na natumai kwamba umeamka vizuri kabisa mtazamaji wa TBC1. Kipindi hewani ni Jambo Tanzania cha takriban saa 2. Tutakuwa na mjumuiko wa mahojiano na wageni mbalimbali ambao wanakuwa hapa studio, lakini vile vile tunakuwa na taarifa ya habari, kama kuna makala tunakuwa tunakuletea zinazohusu masuala mbalimbali. Kukuendeshea kipindi hiki kwa leo naitwa Rahel Muhando, lakini kwanza ni taarifa ya habari na Joe Kihampa.
Naam, Disemba 27 Jumatatu hii TBC1 Habari, Jo na wewe. Rais Jakaya Kikwete hii leo atamwapisha Jaji Mkuu mteule Mohamed Chande Othman kuwa Jaji Mkuu wa Tanzania, akichukua nafasi ya Jaji Mkuu wa sasa Agustino Ramadhani anayestaafu utumishi wa umma kwa mujibu wa taratibu. Taarifa ya Ikulu iliyotolewa jijini Dar es Salaam imeeleza kuwa Jaji Mkuu mteule Othman ataapishwa katika viwanja vya Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo atakuwa jaji wa saba tangu kuundwa kwa Tanzania kufuatia muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar mwaka 1964. Kabla yake majaji waliomtangulia ni Ralph Windham mwaka 1964 hadi 1965, Philip Telford George mwaka 1965 hadi mwaka 1971, Agustini Saidi kuanzia mwaka 1971 hadi mwaka 1977, Francis Nyalali mwaka 1977 hadi mwaka 2000, Barnabas Samatta alikuwa jaji mkuu kuanzia mwaka 2000 hadi 2007 na Agustino Ramadhani ambaye alikuwa jaji mkuu kuanzia mwaka 2007 hadi mwaka huu wa 2010 mwezi Disemba atakapostaafu kwa mujibu wa sheria. Juu ya hilo, mwenzetu Marin Hassan alipata fursa ya kuzungumza na jaji mkuu anayemaliza muda wake Agustino Ramadhani, ambapo swala la katiba mpya limepigiwa chapuo na jaji huyo.
Na hii yetu si vibaya kukawa na katiba mpya kuliko kuendelea hiyo kubadilisha badilisha. Hata hivi sasa hivi nilivyozungumza, nimeshazungumza mambo mengi ambayo ya kikatiba ambayo yanahitajika kutupiwa jicho.
Kutupiwa jicho. Katika kitu ambacho kinaorodhesha historia kwako ni kuwepo katika jopo la uamuzi wa mahakama kuhusu mgombea binafsi. Wajuzi wa mambo nafikiri imewacha doa kubwa sana kwako, kwa vile ulipendelea labda au uamuzi wenu uliegemea upande fulani kufutilia mbali mawazo haya ya Tanzania kwa mgombea binafsi.
Mimi siamini kwamba sisi majaji saba wote tuligilibiwa kwa aina yoyote, lakini kwa dhati kabisa wote saba kila mmoja aliona hivyo tulivyoamua.
Lakini muda umekuwa mfupi mno, miaka mitatu tu umekaa katika nafasi hii. Watanzania wanaweza kujipa maswali mengi, kwa hivi.
Katiba yetu sasa hivi inasema kwamba jaji mkuu ataacha kazi ya ujaji mkuu akitimiza umri wa lazima wa kustaafu wa jaji wa mahakama ya rufaa. Na umri wa lazima wa jaji wa mahakama ya rufaa kustaafu ni miaka 65. Kwa hiyo jaji mkuu anatakiwa astaafu akitimiza umri wa miaka 65.
Naam, Waziri Mkuu Mizengo Pinda amewataka Watanzania kuendelea kulinda kila hali, amani na utulivu uliopo hapa nchini kwa ajili ya ustawi wa wananchi wote, huku akisisitiza zaidi swala la kujitoa kwa ajili ya wengine. Waziri Mkuu Pinda amesema hayo huko Mpanda wakati wa ibada ya Jumapili aliyoshiriki wakati huu ambapo yuko likizo nyumbani kwake mkoani Katavi. Tupate taarifa zaidi.
Mheshimiwa Pinda amesema ujio huu wa Krismasi ni fursa kwa watu kumwomba Mwenyezi Mungu na kupata baraka zake kwa Wakristo na watu wa madhehebu mengine.
Shukuru sana sisi wenzenu viongozi wa serikali, kwanza kwa sababu mmeendelea kutuombea kila inapotokea nafasi. Mnatuombea viongozi, mnaombea amani sana nchi yetu, jambo ambalo ni zuri sana. Bado mmempa imani kubwa Rais wetu Jakaya Mrisho Kikwete.
Baada ya ibada hiyo, Waziri Mkuu alishiriki katika chakula cha pamoja nyumbani kwake pamoja na watu mbalimbali na kuchukua jukumu la kufundisha mila ya kabila lake iliyowavutia wengi. Kutoka Mpanda, Adolf Mbata, TBC.